Event kubwa sana ambayo inafanyika hapa Arusha siku ya tarehe 14, siku ya Valentine ambayo ni siku ya wapendanao, na tunaamini siku hiyo ni siku ya kushow love kwa watu wote ambao sio ambao wako tu kwenye mahusiano, lakini pia kama familia. Ni siku ya familia ya kuenjoy na kuonyesha upendo kwa watu wote. Kwa hiyo tuko hapa, lakini pia tumepata fursa ya kuwa na meya wetu wa jiji la Arusha. Lakini mbali na hivyo pia ninapenda kutambua uwepo wa watu mbalimbali ambao wametuwezesha kufanyika kwa tukio hili. Nazungumzia sponsors. Kwanza kabisa tunapenda kutambua uwepo wa ndugu zetu wa ST Bongo ambao ndio wawezeshaji wakubwa wa tukio hili. Watatusaidia kurusha tukio hili live kabisa kupitia channel nambari 401 kwa wale wanaotumia dishi, lakini kwa wale wanaotumia antenna ni channel nambari 601, 161 bila kukosea. Lakini pia napenda kutambua uwepo wa sponsors wetu ambao wanaitwa Namazon wanaopatikana hapa Arusha, ambao wanafanya issue za printing, ambao wanawakilishwa na dada hapa. Lakini pia napenda kutambua uwepo wa sponsors wetu wengine wanaitwa Bolt. Lakini pia kuna Mega FM, kuna KFC ambao waga wanasaidia kuprovide msosi kwenye event, na tuna Digital Dynamics. Lakini pia napenda kutambua uwepo wa Ini Arusha. Napenda kutambua uwepo wa SG Premium Resort ambao pia wageni wetu wale ambao watakuja kwenye event hii watalala pale SG. Na wa mwisho kabisa ni watu wanaitwa Audio Zone. Na lengo letu kubwa kabisa, nilizungumze mbele ya Mheshimiwa Meya wetu wa jiji la Arusha, ni kwamba tunatamani kuona sana talent za vijana wa Arusha zinakuwa. Kwa hiyo tunapofanya majukwaa ni kwa ajili ya kuinua vipawa ambavyo vinapatikana hapa nyumbani Arusha. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wananchi wote kabisa ambao wako Arusha, lakini pia na mikoa ya jirani, wakaribie siku ya tarehe 14 kwenye Cheka Show ambayo itafanyikia hapa hapa Arusha Mall kuanzia saa 1 mpaka saa 6 usiku. Lakini kutakuwa sio na comedy peke yake, kutakuwa kuna vitu mbalimbali, kutakuwa kuna wanamuziki ambao wako hapa Arusha watafanya, kuna washikaji ambao wanafanya dancing pia na wenyewe watakuwepo watafanya. Na hapa jirani yangu pia nina my brother anaitwa Black Pengo, lakini sasa hivi hana pengo bana. Ya Mwamba na yeye atakuwepo pia tarehe 14 kwa ajili ya kuamsha. Lakini pia kuna watu wengi ambao tumekaa nao hapa meza kuu. Nina my brother pale anaitwa Msosa. Ya Msosa ni moja kati ya manguli wa comedy hapa Arusha long time kitambo. Ni moja kati ya watu ambao anahakikisha kabisa comedy inainuka hapa Arusha kwa kuwanoa vijana, lakini pia kuandaa platform za kuinuka na vijana kwenye kuhakikisha kwamba na wenyewe wanatoboa. Nadhani pia Msosa baadaye atapata muda atatusalimia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu wa Arusha tarehe 14, lakini pia kiingilio ni shilingi 20,000 kwa watu wa regular, alafu VIP ni shilingi 40,000 na VVIP ni shilingi 100,000. Kwa hiyo watu wa Arusha karibuni sana. Lakini kabla sijaendelea na kumalizia huko mwisho mwisho, naomba nimkaribishe meya wetu wa jiji la Arusha kwa ajili ya kuja kuwasalimia na kuwaongea na Watanzania. Baada ya hapo tutaendelea. Karibu sana baba.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa Gerard Jackson, mkurugenzi wa Sokoni Inc, lakini nitambue mkurugenzi mwenza ambaye yuko mahali hapa, wadhamini wote, lakini kwa namna ya kipekee waandishi wa habari, ni washukuru sana kwa kunikaribisha mahali hapa. Arusha ina viongozi wengi tena wakubwa, lakini mmenipa huu upendeleo, kwa hiyo ni washukuru sana. Lakini jambo la pili ni ipongeze taasisi yako ya Sokoni Inc ambayo inaandaa hii show ya Cheka Show, na fikiri sehemu kubwa ya show hii ni comedy. Nimeona kwenye posta yenu mmeleta wachekeshaji maarufu kutoka Kenya. Nimemwona Profesa Hamo, nimemwona Pastor Kuria au Mankush na wengine wengi. Jambo hili mimi niseme jiji la Arusha tunaunga mkono kwa namna zote, kwa sababu ni jambo jema, ni jambo la heri, lakini pia ni jambo la kugusa maisha ya watu kupitia vipaji vyao. Kwa hiyo kazi unayofanya bwana mkurugenzi na wakurugenzi wenzako ni kazi ya mfano, ni kazi ya kuigwa, ni kazi ya kuiunga mkono pia serikali, kwa sababu ajira zitakazotengenezwa hapa zitaenda kusaidia mzunguko wa uchumi kwenye jiji letu la Arusha, kwenye mkoa wetu, lakini kwa Tanzania kwa ujumla. Na mimi kwa namna ninavyoona ambition nilionayo, pengine ninataka kuona Churchill Show ile ya Kenya sasa inahamia Tanzania, ambaye ni jambo jema sana. Na mimi nikutie moyo, jambo lolote wakati wa kwanza ina changamoto, Lakini changamoto ndio msingi wa maendeleo yote yaliyoko humu duniani. Bila changamoto hakuna nini? Hakuna mafanikio. Kwa hiyo changamoto zote unazokutana nazo ni kipimo cha kuangalia ushujaa wako ni wa namna gani kwenda kwenye mafanikio yako. Kwa hiyo nikuunge sana mkono, na kwa wasanii chipukizi, hii ni platform. Hapa ni mahala pa kuanzia. Show hii leo inaweza kaingiza karibu kila mtu ambaye ana kipaji cha namna fulani. Lakini siku itakapokuwa show kubwa, pengine kuingia itakuwa ni nini kwa utaratibu. Siku ile tulivyofanya Churchill Show hapa Arusha, kipindi cha kuelekea mwisho wa mwaka, sio kila msanii alipata nafasi ya kuingia pale kwa sababu ile show ni kubwa. Sasa niseme kwa wasanii ambao wako wasiogope, waanzie hapa nyumbani. Hapa ndio sehemu sahihi ya kuanza kukuza vipaji vyao. Lakini jambo lingine, kupitia kipaji, mimi nilikuwa mwanariadha, kwa hiyo nimetumia kipaji changu vizuri. Nimesafiri nafikiri dunia hii yote kwa kukimbia tu, na nimeshiriki mashindano ya dunia, nimeshiriki mashindano ya Olympics, nimeshiriki mashindano ya Afrika kwa kutumia tu kipaji cha riadha. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni kitu gani? Ninachotaka kusema hapa ni kwamba ukiwa na kipaji usiogope kukionyesha, lakini hakuna atakaye kusaidia kukuonyesha kipaji chako bali wewe mwenye kipaji chako. Kwa hiyo tumieni nafasi hii na mtumieni mkurugenzi na hii platform ya Cheka Show kuonyesha vipaji vyenu. Lakini jambo la msingi zaidi, mkurugenzi, kwa mimi ninavyoona jambo hili ili lifanikiwe linahitaji watu wengi. Watu wengi kwa kadiri inavyowezekana. Mimi kama meya wenu siku hiyo nitakuwepo, nitakuja na mama yenu, nitaleta na marafiki zetu. Na tutasaidia pia kununua zile tiketi zile za VVIP ili kufanya nini? Kukuza mapato yenu katika jambo lenyewe, kwa sababu bila kuwa na watu hakuna show. Kwa hiyo mimi niseme tuko pamoja na nyinyi, lakini wakati nakuja hapa nilikuwa kwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Christian Makonda, naye amesema anaunga mkono kwa kazi kubwa mnayofanya. Yuko kwenye maandalizi ya ile siku ya mwanamke duniani ambayo itafanyika tarehe 8, lakini kwa jiji la Arusha na kwa mkoa wa Arusha vibe lake linaanza kuanzia tarehe 28. Jana juzi tulikuwa kwenye kikao kile walipatikana ng'ombe 100 tayari kwa ajili ya nini? Ya kuchinjwa. Na mkuu wa mkoa ameelekeza wale ng'ombe au nyama zile zitaliwa bila kuuzwa. Kwa hiyo ni watu waje pale wajiachie. Lakini kuna wanyama wa porini 100 akiwemo na mamba. Mimi najua kuna watu wanajua mamba haliwi, lakini mamba analiwa sana. Kwa hiyo niseme jambo hili linaungwa mkono na serikali yote. Kwa hiyo Bwana Gerald, sisi tuko pamoja na wewe, tukutakie kila lililo jema, lakini niwahakikishie kwamba nina imani kwamba jambo litafanikiwa, litajaa. Mimi siku hiyo saa 1 nitakuwa hapa, nitakuja na madiwani wenzangu pia just kusupport nini jambo liende. Lakini kwa vijana wenye vipaji niombe wapeni nafasi. Kuna wao wakubwa kutoka Kenya na maeneo mengine, najua wanaanza kwenye saa 5 saa ngapi, lakini hao wa kwetu hebu saidieni kuwainua, kwa sababu huwezi kujua nani anakuwa Profesa Hamo wa miaka inayokuja akatokea hapa Arusha.
Yeah.
Lakini nani atakuwa Mankush? Nani atakuwa chipukizi? Tunawataka wa kwetu sasa tuwatengeneze katika show kama hizi. Lakini mimi na imani kubwa ninavyokuangalia pamoja na timu yako ya uongozi, mimi naona Churchill Show inahamia hapa Arusha na wewe ndio utakuwa kinara wao. Kwa hiyo mimi niwatakie kila lililo jema, Mungu awabariki sana. Niko pamoja na nyinyi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Meya. Basi kwa sasa hivi naomba nitoe dakika moja kwa sponsor wetu watusalimie, watueleze ni wakina nani, wanafanya nini. Baada ya hapo atazungumza Msosa kidogo, alafu atazungumza Black Pengo hapa kidogo, alafu Sam kwa niaba ya comedian wote ambao tuko nao kwenye Cheka Show atazungumza Sam, alafu baada ya hapo tutakaribisha maswali mawili matatu, alafu tu close up ili mheshimiwa aweze kwenda kuendelea na majukumu mengine. Karibu sana.
Asante.
Yeah.
Habari, kwa majina naitwa Sabrina Masimba, natokea Amazon Network Limited. Sisi ni kampuni ya media branding and printing company na mimi ni commercial and strategies manager pale at Amazon. Also sisi ni among the sponsors wa Cheka Show inayofanywa na Bwana Gerald hapa. So, yeah, asante.
Asante sana. Karibu Msosa.
Hello, reporters. How are things, brothers and sisters? Well, I'm that cat from Arusha who knows how to speak English. A round of applause to me, please. I'm representing the country. Everybody. Yeah, it's a comedy show. That's so fun. Yeah, So we'll be here on Friday, Valentine's Day. Bring your loved one. It's going to be a good show. We're going to have our brothers from Kenya. And yeah, I'll be there. And I'm going to do some Swahili jokes, so don't be scared. I know Swahili, I know Kichuga. So tell a friend to tell a friend. You know, Cheka Show is taking over. We're going to make like a big show in Africa. Trust us with your support. So please support us, everybody. Thank you so much.
Anaitwa Black Pengo.
Oh yeah, acha wewe akoroge English yake. Acha endelee na English yake.
Okay,
Nikisema papili unasema hash kwa mash tu.
sogea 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 kwa hapo hivi kwenye mic kabisa.
Yeah. Nikisema papili ni hash kwa mash papele. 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 Hash papi. E bane, mapenzi yamenoga chuga nani? Mapenzi yamenoga. Yamenoga na Cheka Show. Yaani wewe kama hujui utajua. Yaani iko wazi automatic. Kwa hiyo ni tarehe 14 yenyewe ni kukiwasha. Mwambie rafiki, mwambie rafiki aje afu aseme ni gani, ni gani, ni gani. Eh bane, ni papile hash. Hash papi.
Asante sana. Tumpishe Samu hapo kidogo.
Yeah. Eh bana, vipi watu wa Arusha? Kwa niaba ya comedian wengine ambao hawako hapa, niseme tu maandalizi ni makubwa, tunawasubiri nyinyi siku ya Ijumaa. Muandae pia bandama zenu vizuri kwa sababu tunaogopa pia mkicheka mkaja mkapata shida. Uwe na maji pembeni, popcorn kidogo itasaidia. Kwa hiyo mwambie rafiki, familia wote tunawakaribisha kwa ukubwa kabisa. Tutakuwepo sisi na wengine. Ni mwendo wa kucheka mwanzo mpaka mwisho. Tarehe 14 usipange kukosa. Asanteni sana.
Ya, basi kwa kumalizia tutakuwa tuna lineup ya comedian wengi sana wa hapa Arusha. Kama ulivyoona atakuwepo Samu hapa, atakuwepo Msosa, atakuwepo Chuga Comedy yule bwana amekaa pembeni huko mwisho kabisa, atakuwepo Honesty, atakuwepo Katango, atakuwepo Mikidadi, wako wengi kinoma washikaji wa Arusha hapa. Lakini pia kutoka Kenya atakuwepo Profesa Hamo ambao wenyewe wanaingia kesho Alhamisi asubuhi. Lakini pia atakuwepo mwingine anaitwa Mankush, tumemzoea kwa jina la Pastor Kuria, na yeye pia atakuwepo. Kwa hiyo tunawasisitiza tu wakazi wa Arusha kwamba wasikose siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 ndo kinaenda kuhappen mpaka saa 6 kamili za usiku hapa hapa Arusha Mall, na tiketi zinapatikana hapa Arusha Mall kwenye ofisi za Kitotech ambapo ndio hapa tumekaa na ni moja kati ya wadau wetu wakubwa sana. Kwa hiyo ukifika tu hapa Kitotech utapata tiketi yako, lakini pia zinapatikana pale stendi kubwa panaitwa Sadakalawe, pale na Paku Complex duka namba 2. Zinapatikana pia Moshono kwenye duka linaitwa Lolonyo Bakery liko pale Moshono Bomasiara. Na zinapatikana pia pale Litomo. Kwa hiyo unaweza ukajipatia tiketi yako mapema kabisa ili uweze kuja kujoin, kufurahi na kuenjoy pamoja na familia yako. Sisi kama Cheka Show pamoja na ST Bongo tunasema kwamba koleza penzi. Kwa hiyo karibuni sana Arusha siku ya Ijumaa ili tuweze kukoleza penzi. Asanteni sana. Basi wakati huu tunamalizia, naomba nikaribishe kama kuna maswali mawili, alafu baada ya hapo tumalize session ili tumruhusu mheshimiwa aweze kuondoka. Kuna swali eh? Hamna maswali, si ndio eh? Ya, basi tunawashukuru sana kwa muda wenu, tunawashukuru sana kwa kuwa sehemu ya kukamilisha tukio hii ya leo. Mungu awabariki sana, tukutane siku ya Ijumaa.
Niseme jambo moja.
Ndio, naomba mheshimiwa amalizie kidogo hapa.
Bwana Gerard, mimi nataka niseme jambo moja. Kwa sababu jambo unalofanya ni zuri, jambo unalofanya ni jema. Nimesema mimi mwenyewe nitakuja, lakini na familia yangu itakuja. Lakini nafikiri pia mimi ni mmoja wa wakurugenzi wa Sunrise Radio.
Ndio.
Nafikiri pia tunaweza kuwapa offer ya live wakati wa kutoa nini? Wakati wakiendelea kufanya comedy. Kwa hiyo hiyo ni support yangu kwenye platform yetu ya audio na social media siku hiyo.
Wow. Tunashukuru sana. Yes.
Kwa hiyo tutakuwa pamoja, lakini nitamshawishi pia mkuu wa mkoa ikiwezekana naye aje.
Ndio. Tulishaongea naye, tumeshampelekea na kadi, amesema pia atakuwepo.
Very good. Maana unajua it need to be supported.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ndugu zangu wote wana wa Arusha, siku ya tarehe 14 mwezi huu wa 12, siku ya Valentine Day, tukutane hapa Arusha Mall wote kwa pamoja, tucheke, tufurahi, tujipe walau amani ya nini ya moyo.
Kabisa kabisa. Ndio.
Lakini ukija na mpenzi wako nafikiri itapendeza zaidi. Sawa eh? Asanteni sana.